وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة kama yaisa al-kuffaru min ashabil qubur. Tunamalizia leo aya yetu ya mwisho, aya ya 13 ya Suratul Mumtahina. Allah anatuagiza kama ni Waislamu basi tuishi Kiislamu na tuongozane Kiislamu. Waislamu haipaswi kutawaliwa na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wakiwatawalisha wasiokuwa Waislamu hawawaongozi kwenye maslahi yao ya akhera, watawaongoza kwenye matamanio yao kwa maslahi ya dunia. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, la tatawallaw qauman, musiwatawalishe watu wakawa na mamlaka juu yenu, watu ambao ghadiba Allahu alaihim, Allah amewaghadhibikia, hawapendi. Sasa nyinyi mnawapenda watu ambao Allah hawapendi, na sababu ya kuwaambiwa msiwatawalishe watu hawa, qad yaisu min al-akhirah, ile akhera hawana habari nayo, akilini mwao hamna lolote lenye manufaa ya akhera watakalo kusimamieni, watakalo kuongozeni kwalo. Kama yaisa al-kuffaru min ashabil qubur, kama ambavyo watu waliokwisha kufa wamekatikiwa tamaa na mambo ya akhera. Aliyekufa kafiri, wakati anakufa anajua kwamba mimi nina matokeo mabaya, na ana uhakika nafasi ya kujirekebisha hana tena. Kwa hiyo kama ni hasara, kesha ingia kwenye hasara. Na hawa ambao hawajafa, madam nyoyoni mwao haimo akhera, wameyakatia tamaa mambo yote ya akhera, hawana habari na jambo lolote lenye manufaa ya akhera, kama vile watu waliokufa walivyokuwa hawana habari na kufanikiwa kwa lolote kwenye maisha yao ya akhera, kwa sababu wana uhakika wameharibu na matokeo ya kuharibu kwao ni maafa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ya ayyuhalladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim. Tafsiri ya aya ni kwamba la tusadiqu ya ma'shara almu'minin, musiwasadiki wala msifanye urafiki enyi waumini, alkafarata, na makafiri. Makafiri aadaullahi, hawa ni maadui wa Allah. Kwa hiyo usimfanye rafiki kiasi ya kwamba ukamkinai, huyu ndo mwenzangu, huyu ndo kiongozi wangu, nimempenda mwenyewe. Kwa hiyo akikuamrisha unamtii, akikukataza jambo unamtii. Kumbe analokuamrisha halina manufaa ya akhera, lina madhara na akhera yako.
Lakini unamtii kwa sababu umempa mapenzi, umempenda, umemkinai. Na hatala kukataza pengine ni la kheri kwenye dini yako, linatakiwa limehimizwa, lakini ye halipendi, atakwambia hilo sitaki. Unaliacha kwa sababu ya mapenzi yako kwake, unamtii na hilo. Kwa hiyo ukimtii mtu ambaye anakuburuza kwenye shari, huna la kheri utakalopata hata moja. Wala tattakhidhuhum ahibau, msiwafanye wapenzi. Humul yahud wanasara, hawa ni watu wenye mila zao, dini zao za Kiyahudi au za Kinasara. Liqaulihi taala, ni kwa mujibu wa kauli ya Allah alivyosema, ghairi lmaghdubi alaihim wala dhalin. Kwenye Suratul Fatiha kila tukiswali tunaomba Allah atuongoze njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka ni ile tuliyopewa sisi, sio njia walioghadhibikiwa. Walioghadhibikiwa ni Mayahudi, ndo hawa ambao Allah kasema ghadiba Allahu alaihim. Wadhalin ni Manasara. Sasa wewe una chako, hawa watu hawakitaki, hawakipendi, unaacha chako unakwenda kuwasikiliza wao wenye lao. Sasa wewe na wao mtakuwa sawa sawa. Na tumeshapita aya nyingi ndani ya Qur'ani zinazokataza jambo hili, kwamba wewe ukiwatii Mayahudi, ukiwatii Manasara, mbele ya Allah unahesabika wewe ni miongoni mwao, hata kama wewe unajiona si Yahudi wala si Nasara. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hata tattabia millatahum, hawaridhiki na wewe Mayahudi wala hawatoridhika na wewe Manasara mpaka uache mila yako ufate mila yao. Sasa kuwafata wao, kuwapenda wao ni kuacha cha kwako ukafata cha kwao. Kwa hiyo wewe utakuwa ni wao, wewe utakuwa ni miongoni mwao. Waqala Ibn Abbas, na amesema habrul umma Abdullah ibn Abbas, hum kufaru Quraishi, hawa wanamaanishwa ni washirikina makafiri wa Kikureishi. Lianna kulla kafirin alayhi ghadabun min Allah, kwa sababu kila aina ya kafiri ana ghadhabu za Allah juu yake. Kwa hiyo akiwa Yahudi, akiwa Nasara, akiwa mushriki, akiwa mtu tu mwenye kufata mila ya kwao ya kabila lake, kaacha haki, kashika chochote alichoshika, huyo ni maghdhubun alayhi, ana ghadhabu za Allah. Wadhahiru, na lililo dhahiri kwenye aya, anna al-ayata ammatun, hii aya haikuspesifai watu wa aina fulani wa mahala fulani. Aya imezungumza generally, inakusudia watu wa aina zote wenye sifa hiyo ya kutokufuata utaratibu wa Allah, kama qala Ibn Kathir, kama alivyosema Ibn Kathiri. Ibn Kathiri kwenye aya hii kasema hivi, yani Allah alivyosema, la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim, msiwatawalishe juu yenu watu ambao Allah amewaghadhibikia. Kasema yani maana yake alyahudu wanasara wasairi lkufar, ni Mayahudi, Wakristo na makafiri wengine wote kwa aina zao zote, wote wana ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimman ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu, watu wote walioiacha haki ya imani wakashikilia imani walizoshikilia ni miongoni mwa watu ambao Allah amewaghadhibikia na amewalaani. Ukisikia mtu ana laana ya Allah, maana yake Allah hayuko radhi naye, hilo alilolishika Allah hajaliridhia. Kwa hiyo nyinyi muangalieni mtu anakuelekezeni wapi, anakuongozeni kwenye lipi. Kama halina faida na akhera, msikubali kuburuzwa na mtu huyo. Tumepita kwa wale ambao tunasoma kule sahaba kwenye suratu Ali Imran, la yattakhidhi lmuminuna alkafirina awliyaa, Waumini hawaruhusiwi kuwafanya wapenzi, kuwakubali kuwa ni viongozi makafiri. Min duni lmuminin, wakakubali kuongozwa na makafiri wakati Waislamu waumini wenzao wapo wenye uwezo wa kuwaongoza kwenye haki yenye manufaa ya dunia na akhera yao. Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake anayefanya ibada kama yeye, akautupa moyo wake kwa kafiri asiyekuwa na haja ya akhera. Allah amekataza hilo. La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin, waumini wasiwafanye makafiri kuwa ni auliya. Walii ni kiongozi anayesimamia mambo yako. Hata tukitaka kuoa tunauliza mwanamke huyu walii wake nani, aliyeyamiliki mambo yake. Sasa sisi kama waumini tumeambiwa wallahu waliyul mu'minin, Allah ndo walii wa waumini wote. Wewe unakataa wala wa Allah, unakwenda kuchukua wala wa mpinzani wa Allah. Allah akuchukulieje? Maana yake na wewe ndo unatafuta laana, unataka kujikosesha radhi yake. Na ndo maana kwenye aya hiyo ya suratu Ali Imran Allah akasema, waman yafal dhalika, yoyote kati yenu atakayefanya kosa hilo, waman yafal dhalika, atakayefanya kosa hilo, falaisa min Allahi fi shay, yote atakayoyafanya kwenye dunia yake na anayoyaona ya dini yake, kwa Allah hana kitu. Umekosa kichwa, umekosa letterhead, barua yako haiwezi kuwa na thamani. Waman yafal dhalika falaisa min Allahi fi shay'in, atakayefanya kosa la kutaka kuongozwa na asiyekuwa mumin, anayoyafanya kwenye nia yake hiyo na uongozi wake huo, kwa Allah hana kitu, mambo yake hayakubaliwi. Illa an tattaqu minhum tuqa, labda kwenye mazingira ya itirari, hamwezi kumpata mtu akakuongozeni kwenye dini kwa mazingira yalivyo. Mko kwenye maeneo ya kafiri ambaye ana nguvu juu yenu, kwa kuogopa madhara au maafa, mkabaki mmetii kwa dharura, huku mnafanya juhudi ya kujinasua hapo, kama walivyokuwa wanaishi waumini Maka katika awamu ya kwanza ya utume. Hawaupendi uongozi wa Maka wa kuabudu masanamu, lakini pia na kuukataa waziwazi ni hatari kwao, wakabaki wameficha imani zao, na kuna jambo wenyewe chini chini wanafanya, wanaangalia namna gani wanaweza wakanasuka. Hawa ndo wana dharura. Mnaweza mkakaa chini ya uongozi wa kafiri ikiwa hamuwezi, mkimkataa maafa yatakuwa makubwa kwenu, lakini mnakaa hapo kwa dharura, nyoyoni mwenu na vitendo vyenu vinaonyesha kuna jambo mnafanya, mujinasue hapo, mujiongoze wenyewe. Hiyo ni dharura na inakubalika. Illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Kwenye jambo hili Allah mwenyewe anakutahadharisheni, chukueni tahadhari. Wa ila Allahi almasir. Leo mpo duniani, lakini mjue hapa mnaondoka. Mkiondoka hapa kwa Allah ndo marejeo yenu. Kwa hiyo mtazame hatima, huko mnakokwenda mtafikia wapi, mtakuwa wageni wa nani? Lakini mwenyewe mumin kwa ridhaa yako unaukunjua moyo wako ukampa kafiri, ukasema huyu ndo ninampenda wangu mwenyewe, yule anayestahiki ya kuongoze unamkataa. Kwa hiyo muumini mwenzako ndo anakuwa adui, kafiri ndo unamkunjulia moyo anakuwa mpenzi. Wewe umefanya kosa la maksudi na huna excuse. Kwa hiyo msikubali. Ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini, la tatawallau qauman, musiwatawalishe watu ambao ghadiba Allahu alaihim, Allah amewakasirikia au amewaghadhibikia, wameikataa haki kwa maksudi. Kwa hiyo hampaswi nyinyi kuwakunjulia nyoyo mkasema hawa ni viongozi wetu, ni vipenzi vyetu. Sababu kad yaisu min al-akhirah, hawa ile akhira wameikatia tamaa, haimo katika akili zao. Nyinyi angalau mnajua hii dhambi, lakini kuna siku itantesa, hili ni wajibu, nimefaradhishiwa, lazima nitekeleze. Angalau wewe unajua hivyo. Yeye haya yote hayatambui, hayamo katika sera yake. Hatokuongoza kwa mujibu wa kile ambacho kwako wewe ni wajibu, wala hatokuongoza kwenye kile ambacho wewe unakiogopa, hii ni dhambi au ni maafa. Yeye ana vitu vyake, vipaumbele vyake, atataka aone unavitendea haki kwa uadilifu na uaminifu wote. Kad yaisu min al-akhirah ulaika alfujari, hawa watu waovu hawa wasiomwamini Allah, wenye kuishi katika dunia kwa kufanya makosa. Alladhina, hawa ni watu ambao yaisu min thawabi al-akhirati wa naimiha, thawabu za akhira na zile neema ambazo waumini wanazitarajia wakazikute, hawa makafiri hazimo kabisa katika akili zao. Al-iyas ni kukata tamaa. Sasa mtu aliyekata tamaa kwamba kuna jambo nyinyi mnalitaraji, yeye wala halitaraji. Kama nyinyi mna matumaini na hilo jambo, yeye hana kabisa akilini mwake jambo hilo. Sasa hawa makafiri wao wako kwa ajili ya dunia yao tu. Hata kama anaiba, lakini yeye awe tajiri, anajiona kafanikiwa. Hata kama anaua bila ya sababu, lakini yeye awe mkubwa, anajiona kafanikiwa na anajisikia yuko sawa. Wewe uko chini yake, atakutuma umsaidie kwenye yale yake, akutumie kama jukwaa kunogesha dunia yake, alafu wewe ukaenda kwa Allah ushachuma madhambi yako. Alichokuongoza, muongozo aliotumia sio sahihi, halafu na wewe una muongozo wako vyema, umeukataa ukautelekeza, ukamkubali huyu. Sasa wewe na yeye mtakuwa pahala pamoja, atakapokwenda yeye na wewe unaenda. Kad yaisu min al-akhira, hiyo ndo sababu ya kukatazwa, msiwape umbele wakamiliki na wakatawalia mambo yenu. Hawa ya akhera wameyakatia tamaa. Nyinyi kama waumini mnafanya duniani penu kwa maslahi ya dunia, lakini pamoja na dunia na akhera pia mnalenga mpate matokeo mazuri. Lile unalolifanya hapa la dunia yako unalifanya kwa namna na akhera ukapate manufaa yake pia. Huyu hana hizo hisabu za kutafuta akhera, kwa hiyo hawezi kukuongoza wewe ukafanikiwa. Kama yeye kafeli na wewe ndo unamfuata mtu aliyefeli, mnafeli pamoja. Kad yaisu min al-akhirati, maana yake ulaika alfujar, waovu hawa, alladhina yaisu min thawabi alakhirati wa naimiha, ni watu ambao thawabu za akhira na neema za akhira hazimo kwenye hisabu zao. Hawaamini kabisa kama kuna vitu vingine vinahitajika huko baadaye, na wewe ndo unawafuata watu waliopofuka macho na nyoyo zao pia. Kama yaisa alkufaru min ashabi alquburi, wameikatia tamaa akhira, haimo kwenye hisabu zao, kama walivyoikatia tamaa akhira yao makafiri waliokwisha kufa, wapo makaburini. Mtu akitoka roho anaona reality wakati roho inachukuliwa, hata kama ni Muislamu, hata kama ni kafiri. Na pale ndipo ambapo tunaambiwa mtu huwa anajuta na anaomba muda wa ziada. Wanaishi watakavyo we, hata idha jaa ahadahumul mautu, mpaka mmoja wao yakimfika mauti akauona ukweli uliomkabili pale mbele, qala rabbi irjiuni, husema Mola wangu nirejeshe kidogo duniani, nipe muda japo mfupi. Kama anaulizwa kwa nini, sababu ya kuomba muda, anasema la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nikafanye mema ambayo nimeyaacha. Kuna mambo muhimu yalihitajika kama maandalizi yangu ya uko ninakokwenda sijayafanya. Sasa muda uliopewa haukutosha au vipi? Kalla, jambo hilo halijatokea na halitotokea, la mtu kufika ajali yake akaongezewa muda. Innaha kalimatun huwa qailuha, yale huwa ni maneno tu mwenye kufa anayasema mwenyewe, hayazingatiwi.
Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubathun, kinachowakabili pale mbele yao ni kukaa kizuizini, barzakhi, kwenye maisha ya kaburini, wanasubiri mpaka siku ya kufufuliwa. Kwa hiyo akifa mtu anaona ukweli na huwa anajaribu kutafuta namna ya kujinasua, lakini namna inashindikana, na mwenyewe anajua nimeyakoroga na mwisho wangu mbaya. Kwa hiyo yule kafiri aliyekwisha kufa ana hakika akhera yake ni mbaya, na kafiri aliye hai hana matarajio kabisa kwamba kuna akhera, kwa hiyo haitafuti. Wewe unamfata marehemu huyu, moyo wake umekufa, hausomi mambo kwa uhalisia wake. Kwa hiyo kama una akili mu'min, usimfate huyu, huyu hakuelekezi mahala pema, utaharibikiwa. Kad yaisu min al-akhira, hawa akhera wameikatia tamaa, hawana habari nayo. Kama yaisa al-kuffaru, kama walivyoikatia tamaa akhera yao makafiri, min ashabi al-quburi, katika watu waliokushazikwa makaburini. Kama yaisa al-kuffaru al-mukadhibun, kama walivyokata tamaa makafiri waliokadhibisha haki ya Allah. Walikata tamaa au wamekata tamaa makafiri bilba'thi wan-nushuri, wakasema hakuna kufufuliwa wala watu hawatokusanywa pamoja kwa malipo, mpaka mauti yamewakuta na misimamo yao hiyo. Min amwatihim, hawa waliokuwa wanasema hakuna akhera, hakuna kufufuliwa, hawa wamekata tamaa na maiti wao walokwisha kufa. Yaisa alkufaru almukadhibun, wameshakata tamaa makafiri waliokadhibisha haki ya Allah, bilba'thi wanushuri, na kufufuliwa na kukusanywa mbele ya Allah. Ili suala halimo katika hisabu zao. Kwa maana hiyo, walio hai wamekata tamaa na akhera, min amwatihim, kwa wale watu wao, ndugu zao, wazee wao waliokwisha kufa, an yaudu ila alhayati, kwamba wale walioondoka hawarudi tena kwenye uhai, washawakatia tamaa. Kwa hiyo na hawa mnaowafata ni kama hao marehemu watarajiwa, wana uhakika mambo maisha ni dunia hii tu, hakuna chengine baada ya dunia. Kwa hiyo wanafanya muda wao wote wanaengeji kwenye kutafuta dunia mpaka dunia inamkataa au yeye anaiacha. Kwa hiyo watu waliokufuru, yaisu min alba'thi wan nushur, wameikatia tamaa kufufuliwa na kukusanywa kwa ajili ya hisabu. Min amwatihim an yaudu ila alhaya, wamewakatia tamaa maiti wao waliokwisha kufa kwamba hawa waliokwisha kufa hawatarejea tena kwenye maisha haya tulionayo, maratan thaniyatan, mara ya pili. Wamekanusha hakuna kufufuliwa. Kwa hiyo aliyekufa ndo kishamaliza muda wake kafa, hakuna maisha tena mara ya pili. Baada an yamutu, baada ya kushakufa. Kafiri ana dhana hiyo. Kwa hiyo akiwa yuhai ana dhana hiyo, na wakishakufa watu wake au wakafa yeye, walio hai wataendelea kuwa na dhana hiyo hiyo. Faqad kanu yaqulun, makafiri walikuwa wanasema Maka pale, idha mata lahum qaribun au sadiqun, walikuwa wana maneno husema wanapofiwa na ndugu yao wa karibu au rafiki yao mpenzi wa karibu, walikuwa wanasema hadha akhirul ahdi bihi, hapa ndiyo mwisho wa maisha yake, kamaliza mwenzetu mambo yake, the end, kafikia. Walan yubathu abadan, huyu hatofufuliwa kamwe. Makafiri walikuwa wanaambizana hivyo, kishamaliza maisha yake, mwisho wake ndio huu, hakuna kufufuliwa, hatofufuliwa kamwe. Kwa hiyo wameikatia tamaa hata ile kufufuliwa, wanaona hakuna. Mtu kama huyu unampa moyo wako wa kuongoze, atakuongoza kwenye lipi ambalo wewe unaamini lipo, lakini yeye analikataa. Hawezi kukuongoza kwenye mwongozo wa sawa sawa. Khatama Allahu Taala, amemalizia Allah mtukufu as-surata al-karima, sura yake hii tukufu, bimithli ma fatahaha bihi, kwa mfano ule ule wa kifunguaji alichokifungulia sura. Sura hii imeanza aya yake ya mwanzo kwa kutahadharishwa waumini wasiwafanye makafiri vipenzi.
Na aya yake ya mwisho ikafungiwa vile vile kutahadharishwa waumini wasiwafanye makafiri vipenzi, wasikubali kuburuzwa na makafiri. Kwa hiyo kama ilivyoanzwa sura hii imemaliziwa vile vile. Wa huwa, na mwanzo wake na mwisho wake sura hii ni annahyu an muwalati lkufari a'daillahi, ni katazo la waumini kuwatawalisha makafiri ambao ni maadui wa Allah. Wa huwa bimathabati taakidi lilkalami, mwanzo na mwisho wa sura maana yake ni kutilia mkazo mada, maneno. Kama waumini, nyinyi ni jamii inayojitegemea, mna viongozi wenu na mna muongozo wenu. Ishini kwa mujibu wa sera, dira, taratibu za dini yenu. Asiyekuwa na imani kama yenu hafai kuwaongoza, kwa sababu atawatoa kwenye lengo akupelekeni kwenye yasiyokusudiwa. Watanasukul ayati, na uwiano wa aya kuanzia mwanzo mpaka tumefika mwisho, fil badai wal khatam, upo katika kuzingatia jinsi zilivyoanziwa na jinsi zilivyomaliziwa. Wa huwa min albalaghati fi makanin, utaratibu na mpangilio mzima wa sura umechukua nafasi yake maalum katika fani ya balagha. Uwasilishaji aliyoufanya Allah subhanahu wa ta'ala ni wa kutosheleza kwa mtu mwenye akili, anajua hapa kaambiwa nini, kaelekezwa nini. Wa ila huna tamma biauni llahi ta'ala tafsiru suratul Mumtahina, mpaka hapo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya Suratul Mumtahina. Sura inayofuata hapa mbele ni Suratul Hashri. Inshallah tutaenda kadiri muda wetu utakavyoruhusu kwenye Suratul Hashri. Suratul Hashri madaniyatun, hii ni sura iliyoteremshwa Madina. Ni sura ya 59 kwa mpangilio wa mashaf, iliteremshwa Madina. Aya zake ni 24, na aya 24. Suratul Hashri madaniyatun, Suratul Hashri ni sura ya Madina. Wa hiya taani bijanibi tashri'i, upande wa sharia sura hii inakusudia, tumeletewa kwenye sura hii sharia. Shanu sairi suwari almadaniya, utaratibu wa kuwekwa kwake sharia ni utaratibu ule ule wa sura zilizoteremshwa Madina. Maka sura zake hazikuja na sharia wala wajibu wa ibada, lakini Madina ndo sura zilizokuja kwenye jamii iliyostaarabika, inaendeshwa mfumo wake kama dola. Kwa hiyo palikuwa panahitajika sharia, uwajibikaji na mambo ya maadili na vitu vingine. Kwa hiyo sura hii ni ya Madina, kwa hiyo mambo yake ni kama sura za Madina zilivyo, muna sharia ndani yake. Walmihwaru raisi, core point, kiini hasa cha msingi cha sura hii, alladhi taduru alayhi suratul karima, kiini ambacho sura yetu tukufu inaongelea, huwa alhadithu an ghazwati Bani Nadhiri, ni story, masimulizi yanayohusu vita baina ya waumini na Mayahudi wa Banu Nadhiri. Madina palikuwa panatawaliwa na Wayahudi. Mtume kaja akawakuta Mayahudi ndo wametawala pale, na akakuta utawala wa Wayahudi umewagawa wenyeji wa Madina ili wapate kuwatawala. Wana kanuni yao wenyewe, wanasema divide and rule. Watu walio wengi alafu wanaelewana, wanao uwezo wa kukaa wakapanga jambo lao, huwezi kuwatawala. Ukiwaletea kitu cha tofauti, wana uwezo wa kukikataa. Lakini kama unataka uwatawale, kwanza wahasimishe, waparaganye, wasielewane. Sasa wewe utashika hatamu za kila kitu, utakuwa umewapa shughuli washughulikie ya kwao tu, njaa zao, wapate mlo wa siku, basi mambo yote utakuwa ushaweza kuwanyang'anya.
Kwa hiyo tekniki walioitumia Mayahudi, na wao walikuwa Mayahudi wana kabila zao, ingawaje Mayahudi wote wa Madina hata wangechanganyika wakawa kitu kimoja, walikuwa ni wachache, ni minority. Lakini pia na wao walijigawa kwa mujibu wa kabila zao. Kabila zilizokuwa zina watu wengi za Mayahudi ambazo zilikuwa zina sound ni Banu Nadhir, Bani Quraidha na Banu Qainuqa. Banu Qainuqa ndo walikuwa wana watu wachache zaidi, lakini Banu Nadhir na Banu Quraidha angalau kidogo walikuwa wapo wengi Madina. Sasa sura hii inazungumzia mgogoro baina ya Mtume na uongozi wake Madina dhidi ya hawa Banu Nadhiri, kwa sababu Mtume alifunga nao mkataba, walikuwa na makubaliano waishi kama raia, Madina ni yao wote, kwa kheri na shari, amani na vita, washirikiane. Lakini hawa Mayahudi mara nyingi si watu wa kutimiza ahadi au kuheshimu mikataba, walikuwa wanamwendea kinyume Mtume mara kwa mara. Kwa hiyo Mtume alipewa agizo apambane nao walipofanya uhaini. Kwa hiyo mada kubwa inayozungumzwa kwenye sura hii ni kadhia ya hawa Wayahudi wa Banu Nadhir. Wahumul yahudu, hawa ni Mayahudi, alladhina naqadu al-ahda, ni watu waliokuwa wana mkataba wa amani na Mtume, wao wakavunja ule mkataba, walitengua mkataba maa rasuli sallallahu alayhi wasallam, mkataba waliokatibiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faajlahum anil madinati almunawwara, Mtume kwa agizo alilopewa na Mola wake akawatimua kutoka Madina, kaambia kuanzia sasa hampaswi kukaa hapa. Kwa hiyo watu wa mjini wanasema walipigwa patrician, wahame. Walihadha, na kwa sababu hii, kana Ibn Abbas, alikuwa bwana Abdullah ibn Abbas habrul Islam, yusami hadhihi sura, Ibn Abbas alikuwa anaiita sura hii suratu Bani Nadhiri, ni sura inayohusu Bani Nadhiri. Wa fi hadhihi surati, na katika sura hii alhadithu anil munafiqin, pia kuna kipande cha aya zake zinawasimulia wanafiki, ambao wanafiki walikuwa wana aina ya cooperation na hawa maadui. Mnafiki ni mtu ndumila kuwili. Wanafiki walikuwa wanaamiliana na Makureshi Maka kule dhidi ya Mtume. Wanafiki walikuwa wanaamiliana na hawa Mayahudi, kabila zote za Mayahudi wa Madina. Wanafiki walikuwa wanashiriki popote pa usaliti kwa maslahi yao madogo ya dunia. Kwa hiyo na hapa napo waliplay role yao kuhusiana na kadhia ya Mtume na Banu Nadhiri. Wanafiki kuna kitu nao walifanya. Alladhina, hawa ni watu ambao tahalafu ma'al yahudi, walikula kiapo cha utii kwa Wayahudi, wakawaambia sisi na nyinyi damu damu, wakikufukuzeni Muhammad na watu wake tutatoka pamoja na nyinyi, wakiamua kuwapiga vita Muhammad na watu wake, sisi ndo tutakuwa watetezi wenu hapa Madina, nyinyi ni wenzetu, mpo zamani na hivi. Wanafiki ndo hivyo, Waarabu, lakini wako na maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa biijazi hiya suratu alghazawati waljihadi. Kwa ufupi, sura hii inazungumza mambo nyeti, mambo ya vita na mambo ya jihadi. Walfai walghanaim, na inazungumzia mambo ya ngawira zile zinazoitwa fai na ghanima. Fai huwa ni mali inayopatikana pasi na kushikiana silaha, ndio inaitwa fai. Lakini ghanima ni mali inayopatikana baada ya kumaliza mapigano, lakini zote kwa Kiswahili tunaita ngawira. Ibtadaat suratul karima, sura hii imeanzwa mwanzo wake bitanzihi llahi wa tahmidihi, kwa kumtakasa Allah na kumuhimidia. Imeanza na tasbih. Falkaunu kulluhu bima fihi min insanin wa hayawanin wa nabatin wa jamadin shahidun biwahdaniyati llahi wa qudratihi wa jalalihi. Kimsingi Vitu vyote vilivyopo ulimwenguni hapa, kuanzia binadamu, wanyama, miti na mimea, vitu visivyo na uhai kama mawe, vyote ukivizingatia vinashuhudia kwamba Allah ni mmoja. Mtu mwenye akili timamu akiuzingatia ulimwengu na vilivyomo ndani yake, uwiano wa vitu vilivyopo ulimwenguni, jinsi vilivyosetiwa, vinavyotegemeana na sisi tunavyovitegemea, vinaonyesha nidhamu ya ulimwengu na mfumiko wa vitu vyake imepangwa na mpangaji mmoja. Ni ushahidi kwamba Mungu ni mmoja peke yake. Kwa hiyo vilivyopo ulimwenguni vyote hivyo, min insanin, kuanzia binadamu, wa hayawani, na wanyama, wa nabati, na mimea, wa jamadi, na vitu visivyo uhai, shahidun biwahdaniyati llahi wa qudratihi wa jalalihi. Vyote hivi ni mashahidi, vinathibitisha ushahidi kwamba Allah ni mmoja, halafu ana uwezo mkubwa na ni mtukufu kuliko vyote vitukufu duniani. Natikum biazamatihi wa sultanihi, viumbe vilivyoumbwa ulimwenguni hapa vinaongelea utukufu wa Allah na nguvu yake ya kiutawala, jinsi Allah alivyoutawalia ulimwengu huu na vilivyomo ndani yake. Kwa hiyo mwanzo aya imeanza ya kwanza, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizul hakim. Maneno mafupi lakini yana maana pana. Vitu vyote vilivyopo ulimwenguni humu, kuanzia mbinguni mpaka ardhini na baina ya mbingu na ardhi, vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mwenye nguvu na ana hikma katika kufanya mambo yake. Nidhamu ya ulimwengu inaonyesha imenadhimiwa na mnadhimu mmoja. Kwa hiyo huyo ndo Allah ambaye ana nguvu ya kufanya atakalo bila ya kukwazwa, na hufanya mambo yake kwa hikma, hapelekeshwi na mihemko ya viumbe wake, anafanya mambo yake kwa hikma. Thumma, kesha baada ya hapo, dhakarati suratu, sura hii ikataja baadhi athari qudratihi, baadhi tu ya athari zinazotokana na uwezo wa Allah, wa madhahiri izzatihi, na yale yaliyo wazi katika kuonyesha nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, biijlai lyahudi min diyari autanihim, kuonyesha Allah ana nguvu, ni nguvu waliokuwa nayo Mayahudi kwa watu wanyonge wa Madina, na jinsi ilivyokuwa ni kwa ulaini wametimliwa Madina, wametimliwa Madina na wakatimka, wametoka. Inaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana nguvu kwenye mipango yake. Ma kanu fihi min alhusuni walqalai, Mayahudi Madina walikuwa wamejiimarisha vizuri, wana mangome makubwa hayaingiliki na wana silaha kubwa na nyingi, kwa wakati huo ndo zinaitwa za kisasa. Mpaka leo ulimwenguni huu Mayahudi ndo wataalamu wa kutengeneza silaha. Makampuni yote makubwa ya silaha duniani yanamilikiwa na Mayahudi. Lakini pamoja na kujikita kwao vizuri, Allah kwa uwezo wake kawatimua kiulaini tu Madina wakatoka. Ni ishara kwamba Allah ana uwezo, kamsaidia mtume wake na kawasaidia waumini ambao walikuwa wanaonekanwa ni wanyonge, wakawatimua wenye nguvu. Wakanu yaatakiduna, na Wayahudi walikuwa wanaitakidi annahum fi izzatin wa man'atin la yastatiu ahadun alayhim. Walivyojiimarisha walikuwa wana uhakika wako vizuri katika nguvu ya kijeshi na wana uwezo mkubwa wa kiulinzi, duniani hakuna yoyote anayeweza kuwang'oa pale. Walikuwa wanaamini hivyo, lakini waliondoka tena wakiwa dhalili. Fajaahum ba'sullahi wa adhabuhu, ikawajia adhabu ya Allah na mateso yake, min haithu lam yakun fi hisabihim, kwa namna ambayo wao wenyewe hawakutarajia hata siku moja kwamba tutadhalilika kiasi hichi. Aya zinasema huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi, yeye Allah ndiye aliyewatoa makafiri katika watu wa kitabu, min diyarihim, kwenye miji yao, kwenye majumba yao, kwenye ngome zao, liawali lhashri, katika mkusanyiko wa kwanza, ila akhiri alayati, mpaka aya zilipomalizia kuwasimulia. Thumma, kesha baada ya aya zinazowazungumzia Mayahudi hao, Tanawalat sura, ikasimlia hii sura maudhuu lfai walghanima, maudhuu ya hizo ngawira za fai na ghanima. Fabayanat, aya zikabainisha shurutuhu wa ahkamuhu, sharti za kugawiwa ngawira hizo na hukumu zake kiutaratibu na sharia ziweje. Wawadahat, na sura aya zake zikaweka wazi alhikmata min takhsisi lfai bilfuqarai, hikma iliyopo ya kutaja hizi faiz wapewe mafakiri, lialla yastathara bihi alaghbiya. Allah kaweka hii fai wagawiwa ya kina nani, ili sije ikavamiwa na wale watu ambao siku zote huwa hawashibi, kila kinachopatikanwa huwa wanataka wao. Waliyakun hunaka, ili iwepo baadhu taadul baina tabakati mujtama. Allah katoa sharia hii faiga iwe vipi, ili afute yale mapengo baina ya tofauti ya wanajamii, wasiwepo watu ambao ni mafakiri hawana hata cha kukila, lakini wengine matajiri mpaka wanafanya israfu. Alitaka jamii iende katika namna ya usawa, kila mmoja aenjoy maisha kwa kiasi chake. Watapatikana tu wenye kingi na wenye cha wastani na wenye kidogo, lakini wasipatikane waliokosa kabisa, mpaka wakasema sie tumeumbwa kwa ajili gani? Tumeumbwa tuteseke tu? Ndo hikma yenyewe. Alitaka Allah pawepo na usawa kidogo na uadilifu baina ya wanajamii, bima fihi min khairi lfariqaini, kwa sababu makundi yote mawili yana faida. Wenye uwezo wana faida kuwepo kwao duniani, na hawa mafakiri pia wana umuhimu wake kwenye jamii wanazoishi. Wa bima yatahaqqaqu almaslahatu alama, pia Allah ameweka sharia ya mgao wa vitu hivi kwa kuzingatia vile ambavyo maslahi ya jumla jamala huwa yanapatikana. Akasema, ma faa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin, mpaka mwisho wa aya. Watanawalat sura, na pia sura hii imesimlia ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, bithanai latir. Allah kwenye aya zake sura hii amewasifia kwa sifa nzuri nzuri. Fanawaat bifadaili almuhajirin wa maathiri alansari, aya zikataja fadhila, utukufu wa watu waliohama mji wao kwa ajili ya Allah, na pia aya zikataja athari au ukarimu wa wale wenyeji wao Ansari, jinsi walivyowapokea pale Madina. Kawasifia wote muhajirin na Ansar. Falmuhajiruna, hawa muhajirun wahamiaji, hajaru diyara, wameihama miji yao, majumba yao, wameacha walikotoka mali zao, wal autana, wakaacha majengo au majumba, hubban fillahi, wameacha vitu vyote vya thamani kwenye maisha yao kwa ajili ya kumpenda Allah, wamekuja kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah. Wal ansaru, na ansari nao wenyeji wao walikowapokea huku, nasaru din Allah, wao wameinusuru dini ya Allah ambayo huko ilikuwa inapigwa vita, wao wakaja wakainusuru pale Madina, ndio ikajikita kabisa. Wa atharu ikhwanahum, halafu wenyeji wa Madina wamesifiwa kwa ukarimu jinsi walivyokuwa wanawatanguliza ndugu zao wale muhajirin. Inawezekana Ansari ni wanyonge, walichokipata kinawatosha wenyewe au hakiwatoshi, lakini hicho hicho walikuwa wanawapendelea ndugu zao kabla ya nafsi zao na familia zao. Walikuwa wanawapendelea ndugu zao muhajirin waliohama katika miji yao na wakaja pale, hawana ndugu, hawana mali, hawana majengo, hawana chochote. Walikuwa wanawatanguliza mbele bila amwali, kuwapa mali zao, wadiari, kuwapa nyumba za kuishi au sehemu za kujistiri, ala anfusihim, wanawatanguliza ndugu zao muhajirin kuliko wao wenyewe nafsi zao.
Ma faqrihim wa hajatihim, pamoja na kwamba wenyewe ni wahitaji, ni mafakiri, lakini walikuwa hicho walichonacho wanatengea na wenzao vile vile. Allah akasifia kwa kusema lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana ila akhir alhadith. Wa fi muqabilati dhikri almuhajirina wal ansar, na baada aya zilizowataja muhajirina na ansar zilizofuata sasa, dhakarat suratu, sura hii ikataja almunafiqina alashrar, taarifa za wanafiki ambao ni watu wabaya, hawa ni watu washari. Alladhina, wanafiki ni watu ambao tahalafu maa alyahudi dhidda alislami, walikula kiapo cha utii kwa Mayahudi kwamba watashirikiana nao dhidi ya Uislamu. Kwa maana hiyo, Wayahudi walikuwa wanawatumia hawa watafute access ya kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuondoa ule msingi mzima wa Uislamu, warudishe utawala wao kama walivyokuwa mwanzo. Wadharabat lahum aswa al-amthali, na aya za sura hii zimewapigia wanafiki mfano mbaya sana. Famathalatuhum bishaitani, aya za sura hii imewafananisha wanafiki na shaitani. Pale zinasema kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Wanafiki wamepigiwa mfano wa shaitani, yani wao na shaitani wanafanana. Alladhi, shaitani ni kiumbe ambaye yaghri linsan, humdanganya mtu, bilkufri wadhalali, akamwambia kufuru, fanya upotovu, fanya kosa. Thumma, kesha yule shaitani akimwona binadamu kasikiliza alivyomshawishi, yatakhalla anhu, huwa anajitenga naye. Shaitani anakwambia fanya, mtoto mzuri kama wewe unamwacha, mchukue, zini. Lakini ukishafanikisha mchongo wako ukafanya jambo lako, shaitani hukaa kando akasema mimi niko mbali na wewe. Wewe unatoambiwa unasikiliza tu kama akili huna, halafu wewe ndo uloambiwa mtukufu kuliko mie, wewe ndo umeitwa khalifa wa Allah, jambo hili dogo tu umeshindwa, mimi ninakukataa bwana, mimi niko mbali, mimi ninamuogopa Mungu kweli kweli. Kwa hiyo na hawa nao huwa wanatoa ahadi kwa rafiki zao waitifaki wao Mayahudi, lakini mambo yakiwashinda wanawakataa, wanaambia hili hatuliwezi. Ndo mfano ambao wamepigiwa humu kwenye sura hii. Kwa hiyo shaitani humwambia binadamu afanye makosa au apotoke. Binadamu akikubali akafanya yale makosa au akapotoka, shaitani hujitenga naye, wayakhdhuluhu, na akamtelekeza kwenye matokeo mabaya aliyoyatafuta. Dhambi ikawa ni yake mwenyewe mfanyaji. Wewe ndo utashtakiwa umezini, umeiba, umeua. Yeye aliyekushawishi kama anakosa, kosa lake ni kukushawishi tu, lakini wewe una kosa lako, kwa nini ukakubali kushawishiwa? Wa hakadha kana shanu almunafiqin, kama alivyo shetani kwa mwanadamu ndivyo wanafiki walivyo, hawana urafiki wa kudumu, na wakikuahidi jambo huwa hawana access ya kutimiza ahadi zao, wanaweza wakakuacha njiani. Kashani almunafiqin, jambo la shaitani anavyomshawishi mwanadamu ni kama jambo la wanafiki, ma ikhwanihim alyahud, pamoja na ahadi zao walizoahidi ndugu zao Mayahudi. Allah akawapangia undugu makafiri na wanafiki. Hawa ni ndugu, maana mnafiki ni kafiri, lakini ule ukafiri wake kauficha kwenye dini, anaonekana ni Muislamu, shahada mbili katamka, msikitini pakiadhiniwa anakuja, zaka wakati mwingine huwa anatoa japo kwa shingo upande, anafanya mambo ya kheri huku anayachukia, lakini kwa manufaa machache ya dunia. Ndo mnafiki alivyo. Kwa hiyo wakati wowote anaweza akakubadilikia hata kama alikuahidi jambo. Alam tara ila alladhina nafaqu, aya zimesema hujawaona wale watu waliojifanyia tabia ya unafiki. Yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru, wamewaambia ndugu zao makafiri ambao ni Mayahudi, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu. Wanafiki wa Arabu wa Madina wamewaambia Mayahudi watu wa kitabu, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, wallahi Muhammad ana mpango wa kukufukuzeni Madina, lakini akikufukuzeni na sisi tunatoka pamoja nanyi, mtakako kwenda tutakuwa tuko pamoja. Wa in qatalakum lanansurannakum, akiamua kukupigeni vita sisi tutakunusuruni. Na ahadi nyingine kem kem wakatoa mpaka mwisho wa aya, inshallah tutazipitia. Wa wa'adhat suratul mu'minin, alafu sura hii aya zake zilizofuata zikawawaidhi waumini. Waumini wamepewa mawaidha kwenye sura hii, bitadhkiri dhalika alyawmi rahib, wamewaidhiwa waumini ambao ndo sisi tuwe tunaikumbuka siku moja ya kutisha, siku ya Kiyama. Ndiyo tunaenjoy maisha, tunaona dunia tamu, lakini kila tunapoenda na mambo yetu ya dunia tusisahau siku ya Kiyama iweko mbele yetu. Unapofanya lolote kwa ajili ya maendeleo yako ya dunia, lifanye kwa namna ambayo unapata humo humo na faida ya akhera. Usisahau akhera kabisa kabisa. Alladhi, siku hiyo inayotisha ni siku ambayo la yanfa'u fihi hasabun wala nasabun, haitomnufaisha mtu cheo chake alichokuwa nacho duniani, wala haitomnufaisha nasabu yake kwamba huyu ni familia ya fulani na ilani. Hiyo ni siku kila mmoja anaenda na mambo yake mwenyewe. Haikunufaishi familia yako, baba na mama humtaki. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Seuze tena cheo, nafasi yako ya kazini na mabosi wako waliokuwa wanakupa privileges, fursa. Wala yufidu fihi jahun wala malun, tena siku hiyo ya Kiyama haitomnufaisha mtu cheo wala mali. Sio ukaona hapa nimeondoka mie waziri na kule uwaziri wangu unazingatiwa, nitapita kwenye geti la VIP. Hakuna hivyo vitu. Cheo cha mtu cha duniani huko hakina maana, wala mali anayomiliki duniani huko haina maana. Hivi vitu vyote unaacha hapa hapa, huko unaenda na vitu vingine. Sasa wewe ukidharau hivyo vitu vingine vya huko kuvitayarisha, ndo unaenda mgeni, huna pa kufikia wala msaada. Wabayanat, na pia aya za sura hii zimebainisha alfariqul hail, tofauti kubwa, tofauti ya kutisha baina ahli aljannati wa ahli nari, itakayopatikana baina ya watu watakaostahiki kwenda peponi na watu watakaokuwa wanastahiki kwenda motoni. Hawa watu ni tofauti kabisa, hawafanani. Wa masiru suadai wa masiru lashqiyai, pia sura imebainisha mafikio ya watu wema ni yepi na mafikio ya watu wabaya ni yepi. Fi dari ladli waljazai, huko akhira kwenye nyumba ya uadilifu na malipo. Aya zimesema ya ayuha alladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun ila akhirih. Wa khutimat suratul karima, na imemalizwa mwisho wake sura hii tukufu bidhikri asmaillahi lhusna, kwa kutaja majina mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa sifatihi lulya, na sifa zake zilizotukuka, wa tanzihihi an sifati naqsi, na pia aya zake mwisho sura hii zimemtakasa Allah na aina zote za mapungufu. Allah ni mkamilifu wa sifa, hana mapungufu ya aina yoyote. Aya hizo zinasomeka huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa mpaka mwisho wa sura. Wa hakadha tanasaqa albadau ma alkhatam, na sura hii nayo vile vile jinsi ilivyoanzwa uanziaji wake umewiana na umaliziwaji wake. Imeanza na tasbih na imeanza na kutaja sifati llahi alulia. Abdau tanasuqi wa wathain, ni muiano mzuri kabisa wa aya, unavutia na mafuhumu ya mtiririko na mpangilio wa aya zake umekaa sawa sawa kwa mwenye kuzingatia moyoni mwake.
Muda si rafiki, naona tukianza kuingia hapa time zinaenda, bora tuje tuanze kuisoma katika darsa ijayo sura. Labda tunirudie mara moja aya ile tuliyosoma leo ya mwisho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tatawallaw qauman, musiwatawalishe juu yenu watu, ghadhiba Allahu alaihim, watu ambao Allah amewaghadhibikia. We mtu anachukiwa na Mola wake, kwa nini wewe umpende na wewe unasema unampenda Mola wako? Kama unampenda Mola wako, kwa nini umpende na adui wa Mola wako? Adui wa mpenzi wako na wewe ni adui wako, lakini adui wa mpenzi wako ukimfanya rafiki, unakuwa ni adui wa rafiki yako pia. La tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, musiwatawalishe juu yenu watu ambao Allah kawakasirikia, Allah hawapendi. Kama nyinyi mnataka kupendwa, basi mjipendekeze. Hawa mtakao wapenda kuwafanya marafiki wakati si marafiki, kad yaisu min al-akhirah, akhira hawaitazami kwa lolote lile la kheri, hawatokunufaisheni hawa. Kama yaisa al-kufaru min ashabi al-qubur, kama makafiri walivyowakatia tamaa ndugu zao waliokwisha kufa walioko makaburini. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuanza sura yetu hii Suratul Hashri kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Swali moja.
Kuna swali moja.
Katika watazamaji wetu wa TikTok, JTV anasema kufanya kazi kwa mtu aliye kafiri, je, ile mali yake ambayo anapata ni halali?
Asichanganye maana ya kufanya kazi kwa kafiri na kumpenda kafiri kumfanya kiongozi. Kumfanya kiongozi kwenye majukumu ya kazi inawezekana, maana yeye kakuajiri na anakutuma majukumu yake, lakini uzingatie pia miko mazingira ya kufanya kwake kazi kama hayaingiliani na ibada zako. Asijakakwambia ukifanya kazi hapa kwangu sitaki kukuona una swali, sitaki kukuona unafanya hili, sitaki kukuona, huyo anakuwa hafai. Sasa kama ni kuamiliana tu kwenye masala ya kidunia, tumeshasoma mbona katika Suratul Mumtahina Allah amesema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah hajakukatazeni kuamiliana na makafiri ambao hawakupigieni vita dini yenu wala hawakuvurugieni mila na utamaduni wenu, wanakuheshimuni kwa imani yenu na mila yenu. Hajakukatazeni kuamiliana nao. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anawapenda watu waadilifu. Kwa hiyo kuamiliana na watu tu kwenye mambo ya kidunia hamna kosa lolote. Unaweza ukafanya biashara na kafiri au akakuajiri kazi kafiri, lakini uchunge tu mahusiano yako na yeye asiingilie masala ya akida yako na ibada zako, wala wewe kuingilia masala ya akida yake na ibada zake. Lakini ujirani mwema, kafiwa kafiri, unakwenda mazikoni, ana wageni, sikosa kumgaia sadaka akakirimu wageni wake. Panapikwa, una majiti ya kuni, mpelekee kuni apikie wageni wake. Yaani mambo miamala kama hii inaruhusiwa. Miamala inayokatazwa inayofungamana na akida ya mtu na ibada yake. Sasa wewe ukijifanya ni muongozwa, hili sasa linaingia kwenye mambo mengine. Atachukua kwa sababu ya authority na power alionayo mamlaka ya kukupeleka kwa hala ambapo utaharibu akhira yako. Hili ndo lilokuwa limekatazwa. Kwa hiyo miamala ya kikawaida tu ya dunia, kufanya biashara, kuwa jirani yako, kufanyiana mema, hii haikatazwi. Inakatazwa sehemu nyeti ambazo wewe binafsi dini yako itaharibika kwa kuamiliana naye. Sasa mtu akishakuwa kiongozi, wewe ni raia wa kiongozi ambaye anasema hapa dini yako siitaki, Hapa ukiwepo kwangu sitaki uvekete office kwa ajili ya kwenda kusali, usiswali. Huyo anakuwa hafai, bora uache kazi, anaingilia anga nyingine. Wallahu aalam.
Swala la ziada mwalimu,
Bismillah.